بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka 1444, katika kikao chetu hiki ni jalsa manhajia, tuendelea kusoma risala limadha yakhafuna min as-salafiyya, ikiwa tumefikia kipengele cha mwisho katika orodha ya vile vipengele tulivyovitaja katika hii risala, na huu ni msingi katika misingi ya da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. La yasma'u as-salafiyuna illa lilulama'i warathati al-anbiya. Katika kile ambacho kwa kweli ukipiga vita sana ahlul bid'ah kwa mifumo yao mbalimbali ya kizushi, ni kujaribu sana kuwazuia vijana na awam kutokamana na kuwasikiliza wanaovyuoni. Ingawa da'wa salafia yawalingania watu katika kufungamana na wanaovyuoni, na kuwa panapotokea jambo lolote basi ni warudi kwa wanaovyuoni arrasikhuna fil ilmi, si kwa mtu yoyote yule. Na hili la kuwazuia watu kutokamana na kuwa na mafungamano na wanaovyuoni lilianza kuanzia wakati walipotokea Khawarij. Walikuwa wakifanyia taan kwa viongozi na wanaovyuoni, sababu akishaanguka mwanawachuoni mbele ya macho ya watu, basi huwa ni sahari katika kuwapeleka wale wa watu kwenye upotofu bila wao kujijua. Lakini maadamu yule mwanachuoni atakuwa aheshimiwa katika mujtamaa, asikilizwa katika mujtamaa, bila shaka ule mujtamaa unaowaheshimu wanaovyuoni, Allah subhanahu wa ta'ala huhifadhi kwa kupitia hao wanaovyuoni. Yakhafuna min as-salafiyya لأن السلفي صاحب سنة وأثر لا يأخذ دينه عمن هب ودب، وإنما يأخذ العلم عن أهل السنة وممن عرفوا بالرسوخ فيها والثبات عليها. Huogopa salafia kwa sababu salafi ni mtu wa sunna, afuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na wala haichukui dini yake kwa mtu yoyote. Kila anayezungumza usikilizwa, la, bali huichukua dini yao na ilmu kutoka kwa watu wa sunna, wale waliojulikana kukita mizizi katika ilmu ya dini na kubakia imara katika msimamo wa sunna. Na hawa wanaovyuoni wako wengi, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hili basi huwatia dhiki sana ahlul bid'ah. So mtu wa sunna kabla hajamsikiliza yule anayemsikiliza, mwanzo auliza, huyu fulani yuko katika sunna? La, hayuko katika sunna, achana naye, akaa mbali naye. Fulani ni mtu wa sunna? Naam, ni mtu wa sunna, akaa chini yake asikiliza ile ilmu na kuichukua. Na huu mfumo si uzushi, si kwetu umezuliwa leo. Kwa kweli huwa watia dhiki sana watu wa bid'a, hawasikilizi mtu yoyote, wao tu piga kelele kweli, jamaa wazushi.
Lakini huu mfumo sio kuwa wameuanzisha wao leo, bali ulikuwepo tangu wakati wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه كان يقول: انظروا عمن تأخذون هذا العلم فإنما هو الدين. علي بن أبي طالب رضي الله عنه alikuwa akisema, tizameni kutoka kwa nani mwachukua hii ilmu, kwa sababu hii ilmu ni dini. Kwa chunga dini yako ichukua kwa nani? Je, yule unayechukua dini yako kutoka kwake astahili mtu kukaa chini yake kumsikiliza, ama atakuwa ni sababu ya wewe kupinda na kupotea? Na wala usighurike kuwa mtu fulani yule labda pengine yuko katika redio fulani, yuko katika televisheni fulani amewekwa. La, la, aweza kuwa ni mtu ajulikana ulimwengu mzima, lakini hafai kusikilizwa sababu si mtu wa sunna. Na hii mifano yake iko mingi sana. Na wewe usiwe wachukuliwa na ule mkupuo wa kuna wale mashekhe wa season wale, akitokea kisha wapotea wako wao. Na hili hata hapa kwetu pia lipo. Utaona kuna shekhe fulani hivi, kuna wakati avuma ma CD yauzwa na nini, kisha zile mada zake zikiisha watu tafuta shughuli zingine za kufanya, kwa sababu ahlul bid'ah si wasomeshaji wa dini, ni wazungumzaji tu, piga gumzo pale. Sasa zile topic huwa zaisha, leo atazungumza ndoa, kesho atazungumza hiki, kesho atazungumza kile, na vile visa vile vinavyotoa pia vyaisha. Ilmu ndiyo haiishi, kila ukisoma wazidi kuona vitu vipya, usoma kitu kipya. Ilmu haitoisha. Kwa mfano usoma tafsiri ya Qur'an, ukimaliza waanza tena kusoma tafsiri ya Qur'an, haishi. Kwa mfano katika fiqh wasoma kitabu hiki, ukimaliza uenda kitabu kingine, hivyo hivyo. Sasa haya mambo hawana watu wa bid'a, hawana usomeshaji wao, ni visa pale na magumzo yale. Zile maudhui zikishaisha basi watu washachoka, kwenda kutafuta shughuli zingine za kufanya, hawadumu katika jambo. Kwa hawa si wa kuchukuliwa kwao ilmu. Sababu aslan mwanzo mtu atakwambia ilmu, wachukua ilmu gani kwa qasas mtu pengine visa vya uongo uongo. Wallahu musta'an. Na watu waliishi hivyo miaka mingi, watu waliishi hivyo miaka mingi. Khurafiyuna wamechezea watu miaka mingi. Wewe utasikia mtu mzima maskini alisoma wakati huo, alisoma kwao, kikubwa atakwambia mimi nasikia kweli, nasikia. Hana misingi ya ilmu kuwa aweza kumsaidia yeye katika maisha yake kutafuta kile ambacho ni cha haki akakifuata. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: دينك دينك إنما هو لحمك ودمك. Dini yako bwana, dini yako chunga bwana, ndiyo nyama zako na damu yako. Fanzur amman ta'khudh, tizama waichukua kutoka kwa nani dini yako. Khudh anil ladhina istaqamu, chukua dini yako kwa wale ambao wamesimama katika mstari wa sawa. Wala ta'khudh anil ladhina malu, wala usichukue dini yako kutokamana na wale watu ambao wamepinda, achana nao. Chukua ilmu yako katika wale ambao wamesimama katika mstari wa kisawasawa. Hauna haja ya kujitafutia dhiki bana. Sema uenda kusoma kwa mtu ambaye ni mtu wa bid'a, kisha pale aanze kushusha shubuhat, kisha uanze kuuliza hii jamani iko hii na hii itajibiwa vipi, ya nini? Aslan wachana nao. Ndio mara nyingine mtu akwambia mimi nataka kumsikiliza, mimi huuliza maswali mengine, wewe jiulize kama mwanafunzi. Ushamaliza ashita za Sheikh bin Baz rahimahullah zote, ushamsikiliza mpaka ukamaliza. Chukua fatawa Nur ala Darb ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kipindi kilikuwa katika Idhaatul Quran cha fatawa, ikienda sana dakika 25, 20 mpaka 25, aulizwa maswali ajibu, Kila siku chukua moja, sikiliza dakika 20 25 katika maisha yako kabla hujalala pengine usiku, sikiliza fatawa Nurun ala Darb. Sikiliza uone baada ya wiki utakusanya ilmu kiasi gani. Na nakuhakikishia kitu kimoja, kila siku ukasikiliza moja kwa miaka 5 6 humalizi vile vipindi kila siku ukasema uchukua moja, utakwenda miaka hujamaliza. Ukimaliza njoo sema bana, mimi nishamaliza za Ibn Baz, tutakwambia sasa anza za Uthaymeen. Sheikh Ibn Uthaymeen pia ana fatawa Nur ala Darb, sikiliza fatawa tu peke yake. Hatujazungumza durusa, tuzungumza fatawa peke yake. Ukija katika durus, vitabu vingapi amefundisha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah? Mfano njoo kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, utamaliza lini kusikiliza Silsilatul Huda wan Nur? Ziko ngapi? Wewe acha zote zilizo na faida nyingi sana ndani yake, wenda watafuta walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sab'u, ndio wenda kutafuta kusoma kwao watu ambao hawafai kabisa. Atakupa haki moja kupe batil 10. Ya nini? Ya nini ujitafutie dhiki katika roho yako na moyo wako? Ya nini? Ya nini utafutie dhiki? Sasa utamuona mtu zile durus za Ahlus-Sunna hasikilizi yeye, lakini ana bidii sana ataka kusikia makhurafi kwani wasema nini? Nenda kasikilize, ujitoe kwenye isma ya Allah subhanahu wa ta'ala na hifadhi yake, uachwe, kisha uone utakuwaje. Mara tu amuona kijana na dhiki katika moyo wake, hajui zile shubha namna ya kuzijibu, hakusoma aslan. Wacha wewe. Wana wa vyuoni wa salaf walikuwa wajiogopea nafsi zao kuwasikiliza ahlul bid'ah, itakuja mimi na wewe madhaifu. Ibn al-Mubarak na wengineo katika maulama wakubwa wa salaf, aja mzushi amwambia ukallimuka bikalima, nataka kuzungumza naye neno moja, qala wala nisf kalima, wacha moja nusu usini, aqra alayka aya, qala wala nisf aya, hata Qur'an pia nusu aya usinisomee. Alipoondoka yule bwana, jamaa wakamsawa maneno yake, lakini Qur'ani bwana akasema naogopea asije akapindisha maana ile aya ikaingia katika nafsi yangu dhiki, ikawa sababu ya mimi kupotea. Sababu hata hao ahlul bid'ah utaona watumia hizo hizo qala Allah qala rasulu, kisha wapindisha maana. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, akatafuta mutashabihat katika adilla akakupa wewe ukabaki pale hairan, kwa sababu hujui kujibu, huna vifaa vya ilmu ya kiasi cha kuwa uweze kujibu ile shubha. Wangapi wewe utakaa tikisa kichwa tikisa kichwa, wajitia dhiki ya nini, ya nini? Kwa hiyo hii dini yako bwana ichukue kwa wale waliosimama katika mstari wa kisawasawa. Achana na mtu aliyepinda. Mtu akwambia mbona huku kwingine hutaki kusikiliza? Sina haja nako bwana, sijamaliza huku kwa haki na kutakia nini kwenye batili, sina haja nako, achana nao, sijitie dhiki bwana. Hujamaliza wewe kuwasikiliza hao watu wa sunna. Mwanzo utamaliza lini? Kila siku wasomesha, hata kama darasa za Kiswahili kwa mfano, kila siku zazidi 5 6. Kuna wengine aingia kwenye grupu la durus za Ahlus Sunna Salafiyin, mara utoka darasa nyingi kweli kweli bwana, da siwezi kuzisikiliza nyingi, kwa zamiminika tu. Oh, kumbe ushajua kama huna muda wa kusikiliza hizo. Watafutia nini watu wa bid'a? Wende ukawasikilize. Watafutia nini? Na wangapi ambao walikanywa hawakusikiliza, mwisho wakawa katika wao, na walikuwa pamoja na Ahlus Sunna, mwisho hao hao wakaenda. Wale walikuwa wasema nasikiliza nasikiliza kisha nitachuja mimi zile za sawa zile. Ukimsikia mtu akwambia hivyo ujue huyo tayari ashakwenda huyo. Yani wewe akili yako kubwa kuliko salafu salih. Walikuwa wale hawajui kuchuja, sio? Kina Ibn Mubarak alipomwambia mtu si nusu aya usi, alikuwa hawajui kuchuja. Mimi na wewe ndio wajuaji, tuna machungio kwenye bongo zetu. Ha, kuna machungio sijui ya vipi wanunua wapi hapo. Kisha wakati hivi wasemaje, sema hii sawa, hii si sawa. Ile chungio nilitoa wapi wewe la kupima ukajua hii ya sawa, hii si ya sawa? Akili unayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kweli, Lakini na akili yako itumie kama ulivyoelekezwa katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijifanye mwerevu ukasema mimi sina akili zangu. Wangapi walisema hivyo kisha wakapotea? Wangapi? Sababu hili jambo si akili. Huyo mtu wa bid'a aweza kuwa mwerevu kuliko yeye, lakini Allah hakumpa tawfik. Wallahi hakumpa tawfik ya kujua haki. Ni wangapi katika ahlul bid'a akizungumza aweza kuzungumza maneno ka subhanallah, ilmu aliyokuwa nayo Allah aliyompa, lakini hakupewa tawfik ya kuifuata haki. Ujanja ujanja tu mwingi. Ama muona watu wa bid'a wote mazuka. Kuna watu na elimu zao, lakini ile ilmu yake akaitumia katika kuwapoteza watu. Kwani hamna mfano mzuri katika hii asri wa Yusuf al-Qaradawi? Nani atasema Yusuf al-Qaradawi alikuwa jahil? Si jahil, na ilmu yake. Lakini sikiliza zile dhalalat alizozungumza wakati huo, ngapi amezungumza. Na hakuna mfano hai wa kuonyesha kukosa tawfik kama pale zilipotokea kura za Iraq. Saddam Hussein akapewa 99 katika 100, kura zote ampewa yeye. Kisha zikapigwa kura Israeli, dawla al-Yahud, hawa al-maghdub alaihim, waliofanya kura wao ikaenda 52 na 3 kwa, yani wampishana kwa asilimia 2-3. Na hiyo khutba iko mpaka leo kwenye YouTube, iko, kienda utaisikia. Qaradawi asema uhanni Israil ala adalatiha, mimi nawapa pongezi daula ya Mayahudi Israel kwa sababu ya uadilifu waliokuwa nao. Tizama zile asilimia walizopishana hawa wawili. Al-Arab kanat amaluhum fi an yafuza Birez, Perez nani Allah yaglahu, Yahudi wahid kafir, sio akafaulu nani, maneno kama akazungumza. Kisha akasema si kama hizi daula zetu za Kiarabu, zina nini, mtu apata 99 katika 100. Sikiza hapa sasa, hatari kubwa. Lau kama Allah atataka kupigiwa kura kwenye ardhi ya pati hiyo 99, mjaelewa nyinyi. Najua kuna wengine wanasema mtaja Qaradawi wewe, lakini ukisikia ansema hivyo. Allah mwenyewe hawezi kupata asilimia 99 akitaka kupigiwa kura na watu wa ardhi. Wallahi anasema maneno. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema yustatab fa in taba wa illa qutila murtad. Huyu ambiwe atubie na viongozi wa hiyo nchi anaoishi, asipotubia akatwe kichwa, huyu amertadi. Na mpaka amekufa hatukusikia mahali anasema kuwa mimi nimekosea narudi nyuma. Ndio pale Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah ta'ala, watu wapiga kelele tu, mimi huambia wakati mwingine hebu funga macho, jifanye kama ukuona lile jina la kile kitabu, kisome pale ndani usikie zile dhalalat alizozungumzia. Kitabu chenyewe chaitwa Iskatul Kalbi al-Awi, Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi. Namsikia mmoja hizbi hapa azungumza, wewe uliona wapi mwana wa chuoni amuita mwenzake askitu? Si askitu, anasema iskatu. Askitu al-kalb al-awi, si askitu. Iskatu al-kalb al-awi, Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi. Chaitwa hivyo kitabu, nenda kakisome wewe, kisha wewe uone pale ndani utamuita nani, utague wewe hilo jina unalotaka. Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi amefunguza muhadhara wake kumrudi na aya katika Qur'an. Si yeye alianza hilo, Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa mwanawachuoni ambaye amempa ilmu, kisha ile ilmu yake ikawa ni sababu ya kupotea kwa ajili ya dunia. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله ايش Kamathali alkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Huu ndio mfano Allah ameutoa, famathaluhu kamathali alkalb. Akasema katika maneno aliyosema kuwa mimi nikimsikia mtu amkufurisha mbele yangu siwezi kumkataza, lakini mimi ana akhafu Allah ma ukaffiru, lakin law sami'tu ahadan yukaffiruhu lama ankartu alayhi. Kufikia hali hiyo zungumza. Sasa utawakuta baadhi ya watu hasa wahizbiyun, yani taasub ya hali ya juu ya watu ambao wamepinda, muna lazima watu wachukue ilmu kwao. Mtu kwambia ushasoma fiqh zaka ya Yusuf al-Qaradawi, wewe hata uzungumze, mimi nasoma Ibn Uthaymeen. Wanaambia Qaradawi wewe Ibn Uthaymeen, وين Ibn Uthaymeen وين al-Qaradawi بين المشرق والمغرب؟ Wewe wanitishia mimi na kitabu cha Yusuf al-Qaradawi, akhi darasna kutub al-Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, hujatosheka wewe? La, sisi tunatosheka alhamdulillah na wanaovyuoni wa sunna. Mimi nawapeni mfano tu wa huyu mtu ambaye ana ilmu, si mjahil, si jahil. Hebu usiseme urongo sema Yusuf al-Qaradawi jahil. La la la, wallahi ma jahil, alim. Lakini ilmu yake inamsaidia nini? Hakuna tawfiq, nasallallahu alafiyata wassalam. Hata Banu Israil na uovu wao waliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala asema awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama bani Israil. Akawaita nani? Ulama. Pamoja na upotofu wao, lakini wanao ilmu. Ukisema si maulama itakuwa sema urongo, ni alim. Kwa yawezekana yule mtu wa bid'a akawa ni alim, hatukatai, lakini je, yafaa kuchukua ilmu kwake? Salaf wakataza hilo jambo. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala la yazalu an-nasu bikhairin ma akhadhu al-ilma an akabirihim, hawatawacha watu kuwa katika kheri maadamu wachukua ilmu yao kutoka kwa wakubwa zao. Fa idha akhadhuhu min asaghirihim wa shirarihim halaku, wakiichukua ilmu kutoka kwa wadogo, taeleza hapa, na watu waovu, basi wataangamia. Wal asaghir huna hum ahlul bid'ah, na asaghir hapa wanaokusudia ni watu wa bid'ah, sababu ni wadhalilifu. Faqad suila Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala man al-asaghiri, hawa asaghir waliokusudiwa hapa katika athar ibn Mas'ud nani? Qala alladhina yaquluna bira'yihim, ni wale wanapozungumza wazungumza kwa matashi yao, kwa matamanio yao, kwa rai zao, si dini. Fa amma saghirun yarwi an kabirin falaysa bisaghir, ama yule mdogo kiumri anayepokea kwa mkubwa, yani kwa mwanachuoni mkubwa wa sunna, huyu si mdogo, sababu ile ilmu anayoileta ni ilmu ya wale wakubwa, si yeye anayezungumza pale, anukuu maneno ya wale mabwana wakubwa ayafikisha kwa watu. Na kuna wengine wakawa wazungumza rai zao tu, fikra yake ndio izungumza katika dini. وعن ابن المبارك أيضا أنه قال الأصاغر من أهل البدع، أصاغر katika watu wa bid'a. قال الشاطبي رحمه الله وهو موافق لأن أهل البدع أصاغر في العلم ولأجل ذلك صاروا أهل بدع. Sababu na hii yafikiana kabisa na maana yake ni sawa, kwa sababu ahlul bid'a ni wadogo katika ilmu, na kwa sababu hiyo wakawa watu wa bid'a. Lau kama wangelikuwa wafahamu ilmu sawa sawa, wangelikuwa watu wa sunna. Qala al-allamah al-Fawzan hafidhahu Allah, na hapa napendelea huu msingi ni ufungue zaidi. Ukitaka kujua katika alama za ahlul bid'a, hata mtu akijifanya zungumza kweli mtu wa sunna, mtizame wewe awazungumza vipi wanaovioni wa sunna, awasema vipi wanaovioni wa sunna. Je, awaheshimu wanaovioni wa sunna au la? Hii ni mizani itakusaidia sana wewe katika kuwajua hawa ni watu wa sunna au la.
Al-Allama Al-Fawzan asema la yaqa'u fi a'rad al-ulama al-mustaqimin 'ala al-haqq illa ahadu thalathatin. Haingilii heshima za wanawavyuoni waliosimama katika haki, waliosimama katika mstari ulionyooka katika haki, isipokuwa mmoja katika watu watatu. Sasa we hutoki nje ya hawa watatu ukiwazungumza vibaya wanawavyuoni, we ni mmoja katika hawa watu watatu. Imma munafiqun ma'lumun nifaq, imma ni munafiq ajulikana ule unafiki wake, hana shaka kwa huu ni munafiq, sababu wanafiki wazungumza wanawavyuoni ili waumini wasiwe na mahali pa kwenda, wanaopatikana na shida wawadharau wanawavyuoni wao, ni sababu ya kufanya nini? Ya kuangamia. Hao wanafiki wafanya kama alivyofanya Abdullah ibn Saba al-Yahudi alivyokuwa akimzungumza vibaya Uthman ibn Affan mpaka kupelekea kuuawa kwa Uthman radhiyallahu anhu. Yule alikuwa munafiq, adhihirisha Uislamu aficha Uyahudi. Sasa imma ni munafiq. Sasa wewe ukisema mimi si mnafiq bwana, subiri mwingine. Wa imma fasiqun yubghidhu al-ulama li'annahum yamna'unahu min al-fisqi. Ama ni fasiq awachukia wanawavyuoni kwa sababu wamkataza yeye kutokamana na ule ufiski wake, uovu. Tena wana hasira kweli mafasika. To. Siku moja tuko Hadhramut, napanda taxi, nafikiri Tarim Seun ama Seun Tarim thakar. Kwenye taxi yule mwenye taxi ameasha nyimbo, nikamwambia napanda hii taxi, zima hii nyimbo, zima, wacha hivi hivi, twende hivi, dhkur rabbaka khair lak. Kitu cha kwanza hebu fikiria, hanijui simjui, ni biashara tu ya kupanda gari na kunipeleka pale ninapotaka mimi kwenda. Anta min ashab Muqbil. Kitu cha kwanza tu ashab Muqbil, yani wewe ni watu wa Sheikh Muqbil Alwadi'i rahmatullah alayhi. قلت له ماني أصحاب مقبل ولا فلان ولا علان، الغناء حرام حرام وخلاص يكفيك يا أخي، وربك قال حرام والرسول قال حرام خلاص. يلا شيخ مقبل شيخ ناني wewe achana na hawa, wewe jua ni harami. Wajua semaje? Akhi wallah antum mutawwi'in ya akhi, kutoka muje hapa mvua inyeshe tena. Ni kutoka muje nyinyi haram haram nyinyi, hata mvua inyeshe. Ni kweli yawezekana kutoka waje watu wa haki mvua inyeshe. Unajua kwa nini lakini? Mwanzo ilikuwa yanyesha kwa sababu ulikuwa majahili, hamujui nyinyi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa udhuru wenu kuwa nyinyi ni wajinga, akawaletea mvua. Ilivyokuja ilmu mkaikataa, ile mvua ikazuiliwa. Sababu nani? Ni nyinyi mlokataa ile ilmu, mkakataa kuifuata. Sasa mshajua, pale ilikuwa hamujui, sasa mwajua, mwafanya kusudi. Kwa fusaq wana dhiki sana dhidi ya wanaovioni kwa sababu wawakataza wao ule uovu wanaoufanya. Na hapa ndio utasingiziwa kila kitu. Mimi mara ngapi nishasikia? Mara ngapi nishasikia awamu. Hawa bwana da tafriji kwa hawana haramu. Ah, jamaa tuishi Stone Age. Hii ibada gani jamaa sema hapa? Alhasil utawaona wawasingizia kila aina ya balaa. Kuna mmoja akatunga na kitabu akamsingizia wakati ule tuko Yaman, anamsingizia Sheikh Muqbil kuwa na kitabu kinaitwa Sheikh Muqbil, si Nasful Majaniq fi tahrim al-akl bil ma'aliq, kitu kama hiyo, yani haramu wa kula na kijiko. Subhanallah, hajasema antungiwa ili kusudi watu wamuone paka kula na kijiko asema haramu. Bali tuweza kusema sasa hivi kula na kijiko ni afadhali kuliko mkono. Mkono wapiga tonge, kile kijiko angalau kita control. Ukibeba hivi itamwagika, itabebeka kidogo tu. Nani aliyesema kula na kijiko haramu? Ati kula na inaitwa nini ile? Fork ile waitaje? Uma haramu. Nani anasema maneno? Huu uongo wote watungwa na wale ambao wajua hawa wanaovioni watuambia vile ambavyo vya haramu ni haramu. Sasa wakaongeza na hivi ili waonekane wanzidi, hii haramu, hii haramu, wao haramu tu. Mpaka kuna mashehe wao wengine wakawa watetea waingiza madhihaka kama hizi, wao kila kitu haramu tu wao.
Wao haram haram haram, mpaka kucheza mpira haram. Mmoja asema hivyo, kucheza mpira haram, sijui nini haram. Wapi wansema? Wapi? Toa ushahidi ambao wanazungumza. Kwa imma ni munafiq, si munafiq, fasiq, sababu wanawavyuoni wamkataza ule uovu wake. Sasa ila tatu hili ndo lenyewe hili. Wa imma hizbiyun dallun yubghidhu alulama, ama nji hizbi tu hili limepotea la wachukia wanaovyuoni, liannahum la yuwafiqunahu ala hizbiyatihi wa afkarihi almunharifa, kwa sababu hawaafikiani na yeye juu ya uhizbi wao na fikra zao zilizopinda, hawaafikiani na wao. Kwa sababu hiyo ndio wakawachukia. Sasa mimi hapa nina swali. Kwa mfano, hawa jamaa zetu hapa wanaoita salafiyin jamia ama albaniyun, kuna wengine wanasema hivyo nisbatan ila Sheikh al-Albani, na jamia nisbatan ila Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhi. Wengi katika watu hawamjui Sheikh Muhammad Aman al-Jami nani, wengi sana. Sheikh Muhammad Aman al-Jami katika watu aliyowafundisha ni Sheikh Rabi' al-Madkhali hafidhahullah, na katika watu waliofaidika kwake pia ni huyu ambaye kila siku tumtaja leo, Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Na huyu mwanachuoni alikuwa asomesha ndani ya Masjid an-Nabawi mpaka kufa kwake rahmatullahi alayhi. Asili yake atoka nchi jirani ya Ethiopia hapa, Habashi, Jami, Muhammad Aman al-Jami atoka Habasha. Wakati huo akasafiri kutafuta ilmu, akaenda Yaman, akatoka Yaman akaja Saudia, akasoma kwa Imam Saadi rahmatullahi alayhi, akasoma kwa wanaovyuoni Saudia, kwa ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa ikawa ni sababu yeye kubakia wapi? Saudia. Na wakati wa Sheikh bin Baz rahimahullah akapewa kazi ya kusomesha pale, basi ndio akabaki. Hao jamaa wakasema, ona ile vita vya Khalij vile, yeye akawa yuwazungumza hawa Khawarij, vichwa vya Khawarij hao. Ilikuwa wakati ule pamba zimepamba moto zile fitna, sababu vile vita ikawa Saudia wakataka haswa katika masala ya kufanya isti'ana na Waamerika, alivyokuwa Saddam ataka kuvamia Saudia. Hapa ndio ile fitna ilipoanza. Ikawa yeye awakataza hawa vichwa vya makina Safar al-Hawali, Salman al-Auda, Aidh al-Qarni na wengineo, akiwazungumza. Sasa kwa kuwa yeye ndio alikuwa akiwazungumza zaidi, ingawa Hayat Kibar al-Ulama wametoa fatwa chini ya Sheikh bin Baz rahimahullah wakati wa uhai wake kuwaonya watu dhidi ya hawa watu na wakawataja kwa majina. Jamaa wakatizama, tukimsema Ibn Baz hapa watakaoanguka nani? Ni yeye ama sisi? Wewe una wazimu wewe. Umjue Ibn Baz, Allah subhanahu wa ta'ala amempa kabul kiasi cha kuwa wewe ukianza kumzungumza waweza pigwa makofi na awamu kule. Wacha kule, wewe nenda Yemen kwa mabedui kule, waambie qala Sheikh bin Baz, atakwambia sam. Anasema nini Sheikh bin Baz? Wasikiliza. Bedui hajasoma ilmu, lakini amtambua nani Sheikh bin Baz. Kuna hapa tukimzungumza huyu Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, tutaonekana sisi ndio tuna balaa. Kwa ikatafutwa weakness iko wapi katika hao mashekhe? Mwafrika yuko hapa, kuna Mwafrika hapa. Angalia mahizbi walivyowaovu na makra. Kwa sababu Sheikh Muhammad Aman al-Jami si Msaudi, ilikuwa huyu Mwafrika asili yake kutoka Ethiopia hapa. Wakaona huyu hata tukimzungumza na ile asabia waliokuwa nayo baadhi ya watu, ataona kwani anazungumza nani? Wahid Jami, wahid Ethiopi, Habashi, washfi miovu hii, mijitu miovu hii. Akaanza maskini kuteremkiwa yeye. Ikawa yanasibishwa kule kuambia watu wasitoke nje ya taa ya viongozi kuwa hawa nani? Jamia, yani wafuata fikra za Muhammad Aman al-Jami. Na si kweli, kwa sababu ukirudi kwa wanaovyuoni wakubwa kama Ibn Baz, Sheikh Muhammad Aman al-Jami amekufa katika uhai wa Ibn Baz mwaka 1416 17 mfariki. Na Sheikh Ibn Baz siku ile alipokufa akatoa maneno mazuri kumsifu na kumtakia Allah amrehemu, akamsifu kwa ilmu ambayo Allah amempa na thabata aliyokuwa nao katika sunna.
Kadhalika Sheikh Al-Fawzan, na mpaka leo hautampata mwanachuoni wa sunna isipokuwa mzungumza vizuri. Kwa ikawa hiyo. Na mwingine Sheikh Rabi' al-Madkhali, ikawa nani? Madakhila. Sikiliza nikwambie, ukimsikia mtu yoyote wasema madakhila jamia, usishuku kuwa ni hizbi, usiwe na shaka, hadha hizbiyun la tashuk. Muulize huyo, hawa jamia ama hawa madakhila wana vitabu gani vyao wanavyovitegemea pasi na Qur'an na Sunna Mtume sallam na fahamu ya salaf? Hebu tuonyeshe marjiia yao katika dini yao nini? Hutawasikia kuzungumza. Rudi kwa wanaovioni waulize nani Sheikh Muhammad Aman al-Jami na nani Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, wote utawasikia wakizungumza maneno mazuri kuhusu wao. Nenda kasome vitabu vya Sheikh Rabi' vingapi? Kuna takdim ya Sheikh Al-Fauzan, yeye ndio afanya takdim, taqrid ya Sheikh Al-Fauzan mara ngapi? Vingi tu. Lakini kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, kwa sababu Sheikh Rabi' amewafanyia raddi rumuz wa wale hizbiyun wale kina Sayyid Qutb na wengineo, Maududi, Hasan al-Banna, ikawa huyu ndio muovu mkubwa wa kuvamiwa kila saa, kwa sababu yeye ndo amewafedhesha. Na wewe nenda kasome vitabu vyake. Tulikuwa tukitishiwa sisi kitambo tukiwa wanafunzi, usisome vitabu vyake, mrongo sana yule. Wallahi ukienda kusoma vitabu vyake kinyume na hivyo wanavyosema. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amempa mauhiba katika kufanya rudud ajabu sana. Wewe kusoma hivi ukasema da, hii shubha itajibiwa vipi? Ngoja aanze kuifungua mpaka wasome kuwacheka, jamaa huyu bwana mwisho. Na dalili qala Allah qala rasulu, na maneno ya salaf na maneno wanaovioni, alhamdulillah. Kwa ukiona mtu akwambia hawa bwana madakhila hawa ama jamia, wewe jua hiyo ndio alama ya kwanza ishakujulisha hadha hizbiyun dhal, jiepushe na yeye, kwa usiwe na shaka. Na hii ndio utaona mahizbi wawe Kenya wawe Tanzania wawe wapi, ukitaka kuwajua tu huyo hizbi au madakhila kwa Tanzania kwa sema madakhila. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi ana maneno mazuri sana kuhusu kuwapenda wanaovyuoni na kuwa karibu na wanaovyuoni. Sema mahabbatul ilmi wal alimi dinun yudanu Allah bihi, kuipenda ilmu na kumpenda mwana wa chuoni ni dini, ni dini mja amwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah ndiyo aliyetuelekeza sisi kuwapenda wenye ilmu. Yarhamukallah. Limadha? Asema lianna alilma mirathul anbiya, kwa sababu hii ilmu ni urathi wa mitume wametuachia. Wal ulamau warathuhum, na wanaovyuoni ndio warithi wao. Famahabbatul ilmi wa ahlihi mahabbatun limirathil anbiya'i wa warathatihim. Kwa hivyo kuipenda ilmu na kuwapenda wenye elimu ni kupenda urathi wa mitume waliotuachia na kupenda warithi wao. Umefahamu hapo? Watu wa harakati bwana na vituko. Kuna wanafunzi wasoma Jamia Islamia pale Madina, kwa uhizbi waliokuwa nao. Hebu angalia, mtu yualishwa bure, wallahi walipo mshahara mwisho wa mwezi, si mshahara ni pesa za kutumia kununua vitabu, sio? Yuwasimamiwa kule, yuangaliwa vizuri, alhamdulillah, tikiti ya kwenda na kurudi bure, kila kitu bure. Lakini hadhari mwasema yidi fi ithmak usbu'ak fi aini, mkono wangu mimi nakulisha katika mdomo wako, wewe kidole chako nitie kidole cha macho. Huna shukrani. Baada ya haya yote wako pale ndani ya ile jamia pale pale, wamo hao, kama wanisikia wewe ndo nakusudia, wamo hao wengi tu, wengi tu wamo kule wanafunzi. Kila wakikaa, serikali gani bwana? Ah, kwenda sasa. Hata hasidi, alafu akiona barabara tu yajengwa kila siku abadilisha barabara. Ah, kwani mkwenu hapa wewe? Mkwenu. Yani lazima utie dosari wewe, yani lazima useme.
Kuna wallahi alazim, kuna wengine zile kabro zile zikibadilishwa pale barabarani zikitiwa nzuri zile pia, ile ilikuwa yatosha kwako. Wewe si uko kwenu huko ukafanya mabadiliko, waingilia watu tu bwana. Lakini kila analolifanya maadamu afanya yeye yule itakuwa makosa. Maadamu lafanya na Saudia basi itakuwa makosa popote kule, makosa tu. Na tukisema hivi hatusemi ati wako 100% ati wako makosa yako, Allah waongoze, si umwambie hivyo, Allah yahdi. Lakini tizama zile chuki walizopandikizwa mpaka wale maulama wa kule wachukia. Wewe waweza kuamini mwanafunzi yuko jamia asema mimi kila nikimwona yule Sheikh Abdul Muhsin natamani nimpige mtama yule Sheikh Abdul Muhsin Abbad, asema atamani ampige mtama mwangushe chini. Mtu mzima wewe, hata babako umheshimu, onyesha mwanafunzi wewe uonaje mwanafunzi yuko jamia yuko Madina amva t-shirt ya Barcelona na trikota ndo atia nao raundi huko anaandikwa Messi. Na siku moja akamwambia, nyinyi wale watu waliko kule waongoje nyinyi msome mmalize mrudi, watakana wabebe mafimbo akija hapa. Ukimwona mtoto wa mtaani kule ankaa afanya upuzi kama piga fimbo. Tafuta ilmu, soma, watu wakongojea kule wapate faida. Sio fanya mchezo wewe. Lakini ni chuki za kihizbi hizi wamelishwa mpaka mimi nazungumzia jambo ambalo ni mujarrab. Namjua mwanafunzi mmoja simuoni kwenye darasa ya Sheikh Abdul Muhsin kila nikienda, na mimi namjua kijana, nikamwambia Sheikh, vipi wewe, mbona sikuoni kule, kila nikienda sikuoni wewe, tukija huku watu wakimbilia kuhudhuria darasa pale, wewe huonekani. Asema mimi shekhe wangu ananiambia nikimsikiliza sitomuelewa yule, atani confuse, siuelewa wallahi, kwa harfa niambia. Kwa nini mtu mmoja asema nyinyi hamwezi kuelewa lugha za wanaovyuoni? Angalia wajifanya msifu. Wewe huwezi kuelewa lugha za wanaovyuoni. Yako nitaielewa. Ikiwa mwana wa chuoni haeleweki, ataeleweka nani tena? Wewe waje kutoka Kenya mpaka Madina huku, kisha maulama wasomesha hapo, wewe uende kuhudhuria kwa sababu ati shekhe wangu fulani ananiambia mimi nisije hapa. Yani wewe huendi kuhudhuria darsa ya alim min ulama sunna. Wewe waonaje katika kusomeshaji wako, katika tarehe yako umesoma chini ya mwanachuoni mkubwa kama yule? Sijui mwanielewa? Yani katika biography yako wa darasa inda Sheikh Abdul Muhsin Abbad mfano. Sasa Sheikh Abdul Muhsin ashawacha kusomesha, taqaad خلاص, yani ashakuwa mtu mzima, hawezi tena kusomesha, takriban miaka 90 ama ashapita. Sema basi siwezi tena kusomesha, mimi nishawacha. Nasallallahu lahu husn al-khitam. Aongoje siku yake aondoke. Haya, hasara ngapi unaipata wewe ambayo hukuwahi kuhudhuria majalis zake? Hukuwahi kuhudhuria majalis zake. Khalas, yani sahihi mtu akisema atienda Madina hupati tena, khalas, hasomeshi tena kabisa, auacha kabisa kusomesha. Sababu hawezi, ashakuwa mtu mzima, hawezi tena. Aogopa sije akazungumza maneno ambayo si sawa ama nini. Maana mtu akishakuwa mtu mzima, si ile dhakira yake si ile ambayo ilikuwa nayo mwanzo. Kwa hivyo kuwapenda wanaovyuoni wa sunna ni dini bwana. Mtu asikudanganyeni bwana. Yaani kwa kuwa mimi namzungumza mwanachuoni fulani yule ndio sitakuwa mtu wa sunna mimi. Ndio alama ya kuwa wewe si katika watu wa sunna. Sababu min alamati ahli albid'a alwaqi'a fi ahli alathar. Hii ni katika alama kubwa ya ahli albid'a kuwa wao wazungumza wanaovyuoni wa sunna kwa ubaya.
Qala فمحبة العلم وأهله محبة لميراث الأنبياء وورثتهم، وبغض العلم وأهله بغض لميراث الأنبياء وورثتهم. Na kuichukia ilmu na kuwachukia wenye elimu wanaovioni huko ni kuchukia urathi waliotuachia mitume na ni kuwachukia warithi wao. Famahabbatu ilmi min alamati saada, kuipenda ilmu, kama mtu aipende ile ilmu ni katika alama za kufaulu saada. Wa bughdhu ilmi min alamati shaqawa, na kuichukia ilmu ni katika alama za kuangamia, mtu ni muovu. Kuna maneno marefu hapa ya Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala, marefu nafikiri kama kurasa 2.5 takriban au Naam, kurasa 2.5 takriban. Qala wal-allamati الشيخ ربيع المدخلي حفظه الله كلام جميل جدا في الحث على الالتفاف حول علماء أهل السنة السلفيين. Ana maneno mazuri sana katika kuhimiza watu kuwa karibu na kujikusanya karibu na wanaovyuoni wa sunna. Qala hafidhahu Allah, maneno insha Allah Allah akijalia tutakuja kuyasoma kwa makini kwa sababu ni mengi, sitaweza kumaliza kwa wakati. Kwa tukadirie hapa ndio tumesimama insha Allah. Naam, itakuwa baada ya Ramadhani insha Allah, au kama mtanipa ruhusa siku ya Jumanne badala ya tafsir tuweza kusoma, ama tuendelee tafsir vile vile, haina shida, ni maneno tu mazuri tutakuja kuyasoma insha Allah taala. Haya maneno hayako hapo katika hiyo risala. Kulingana na hiyo risala ambayo mnao mkononi mwenu, sisi tushamaliza. Kwa tuchukulie tushamaliza. Tuchukulie tushamaliza, sio? Tayib, inshallah basi tutakuja kuyasoma maneno inshallah. Nimeyanukuu maneno ya Sheikh Rabi' mazuri sana kuhusu kushikamana na kuwa karibu na wanaovyuoni. Na tukisema kuwa karibu na wanaovyuoni haimaanishi kuwa yule mwanachuoni ni sahibi yako, yani una namba yake, wewe vipi huko? Tumaanishi hivyo. Yani uwe ilmu yako waichukua kutoka katika vitabu vyao. Ikiwa waweza kuhudhuria moja kwa moja kwao hudhuria, ikiwa huwezi sikiliza darasa zao. Siku hizi alhamdulillah, alhamdulillah, mwana wa chuoni yoyote unayemtaka yuko katika simu yako. Yoyote unayemtaka katika muasirin utampata kwenye simu yako. Wataka asomeshe darasa gani? Chagua unayemtaka. Mimi namtaka Bin Baz leo, amchukue huyu hapa Ibn Baz, mweke mbele yako. Kisha mimi nataka unisomeshe usul thalatha, chukua hapa, weka usul thalatha, soma. Yeye ndio yakusikiza wewe, unachokitaka utasoma. Yani kama umweka mbele yako, wewe ndio umwambia nyamaza, zungumza tena, weka, si wafahamu, pause, kisha sema tena, ngoja niandike, pause, waandika, wacha niandike faida, kisha anza tena. Una udhuru gani wewe mbele ya Allah? Una udhuru gani? Wamtaka nani katika wanavyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala? Huyu hapa, kitabu gani nataka kusomeshe wewe? Nataka Ibn Uthaymeen anisomeshe kwa mfano kitabu kadhaa, mtaje useme Zadul Mustaqni'. Ukifungua kwenye YouTube utapata darasa zote ziko mle ndani, kitabu sala, kitabu zaka, wata kitabu tahara, chagua utakacho. Pia pale ndani chagua mlango utakao, fungua. Yule pale mwanachuchukua darasa yake, weka, sikiliza, chukua kitabu, fuatiliza. Alhamdulillah, tuna neema. Sasa huku ndio kufungamana na wanaovioni ikiwa huwezi kufikia kwao. Tena subhanallah, ashakufa bwana mwanachuoni, ashakufa miaka. Kuna wengine hata hawakuishi katika asri yao. Sasa hivi kuna vijana ambao tuwasomesha hawakuwahi kuwa katika huu ulimwengu wakati wa kifa kina Ibn Uthaymeen na Ibn Baz. Kwani wako wangapi vijana wadogo? Wengi tukiuliza wewe unzaliwa lini? Mimi 2007, 2010. Sasa hivi tulabu ilmu alhamdulillah. Hakuwahi hata kuishi katika asri yao na wavyoni, lakini aweza kumsikiliza kile anachokizungumza Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, Al-Albani. Mimi nakumbuka sisi wanafunzi Al-Albani, mimi nakumbuka vizuri sana tukifikiria ni kama Bukhari na Muslim. Wallahi alazim. Mimi sikutarajia mpaka nakumbuka mara ya kwanza, siwezi kusahau. Naambia hii kaseti ya Albani yazungumza nikiwasha mmeshtuka. Nasema la, mpaka kina Bukhari sije kawa pia kaseti zao ziko. Kumbe mtu anaishi asri hii. Anaishi asri hii ambayo sisi tuishi. Lakini mashaallah sisi tuwajua wachezaji mipira na nani na nani, hawa ndio tuwajua sisi. Lakini hawa wanaoviona ambao wana ilmu, ambao ni sababu ya wewe biidhnillahi taala kusailisha njia yako kuelekea wapi? Peponi, huwajui wala habari nao huna. Hii hatari wallahi, hatari sana. Kwa hiyo tuimizaneni katika kuwasikiliza hao wanaovioni. Na leo wako hai alhamdulillah kina Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Rabi'. Na mmoja mmoja mtakuja kusikia matangaziwa fulani amfariki, fulani amfariki. Umri Sheikh Al-Fauzan karibia miaka 90, Sheikh Rabi' amevuka miaka 90, Sheikh Abdul Muhsin amevuka miaka 90. Kwa hiyo wewe ongojea mpaka uje usikie kwa basi yule alifariki na yule alifariki.
Na yule alifariki, kisha uangalie kile kiza kitakachotokea katika ulimwengu. Sallallahu alaihi wasallam. Uliza walioishi katika wakati wa kufariki, kwa mfano kina Sheikh bin Baz rahimahullah, wajua yale mabadiliko yaliyotokea katika ulimwengu. Hakuna mtu aweza kukataa hilo. Kuna mambo mangapi hata ya kiserikali hayakufanywa kwa heshima waliokuwa nao kwa Sheikh bin Baz rahimahullah. Wallahi alazim. Na wapeni wazi mfano, waweza kusema sisi tuweke jambo la insurance, Ibn Baz asema haram, la yajuz, haliingii hilo, haliingii. Sasa Ibn Baz asema haram basi, na akafa yule mwanachuoni kuona hicho kitu chafanyika, si kwa kuwa alikuwa na nguvu, ni Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ile haiba katika nyoyo za watu juu ya yule mwanachuoni, akawa yoheshimiwa namna ile, rahmatullah alayhi. Walipoanguka hawa wanaovioni, angalieni zile fitna zilizoenea katika ulimwengu leo. Kila mmoja asema. Wakati ule bwana alikuwa ukisema akiulizwa Sheikh bin Baz akisema kinyume na unasema wewe, basi kama kuna mtu atakusikiliza atachana na wewe bwana, ashasema Ibn Baz bwana, خلاص. Wakati mmoja wa haji kwenye mukhayyam ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, alikuwa pamoja na mwanafunzi wake Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafidhahu Allah ta'ala. Sheikh Ibn Baz amechoka kwenda kujipumzisha mlala, ikawa fatwa anayetoa nani? Sheikh Abdul Muhsin. Sheikh Abdul Muhsin alim katika wakati ule wa asri ya Sheikh Ibn Baz, yani alim katika ulama al-mamlaka. Aja bedui mmoja, bedui, unajua bedui wale badui, aja pale atakuuliza swali wakati wa haji. Feni Sheikh? Ambia Sheikh huyu hapa. Aonyeshwa kwa nani? Sheikh Abdul Muhsin. Sema hadha mau Sheikh hadha. Wewe ni Sheikh. Lakini wale waelewa huyu kidogo. Aambiwa basi tushajua mtaka Sheikh bin Baz, fyenu. Aambiwa lala, akaingia akavurumiza huko ndani, akamwamsha Sheikh, andi swali. Andi swali. Roho yake haitulii mpaka ajibiwe na Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi. Wallahi rahmatullahi alayhi. Sallallahu yarhamuhu fillah. Yani subhanallah, watu kama hao wakishaondokea ndio waja. Sheikh Al-Albani kuna shariti moja azungumza, sema idha mata al-Albani arafa an-nas man al-Albani. Mimi sina haraka, ngojeni nife, mtakuja kunikumbuka nyinyi, mtamjua nani Albani. Ilikuwa yajua kima yake rahmatullah alayhi. Na kweli alipokufa Sheikh Al-Albani watu walimtambua nani Albani. Kuna mtu aweza kujiita mwanafunzi hana vitabu vya Sheikh Al-Albani katika maktaba yake, huyo maskini, huyo maskini labda hana uwezo wa kununua vitabu, lakini huwezi kumpata talib ilm katika maktaba yake hivi imepangwa hakuna kitabu cha Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi. Lakini washakwenda. Isipokuwa nasema kuwa sisi tuna neema, Allah ametuwekea hizi njia za kudhibiti ilmu, sauti zao zimewekwa, leo waweza kuwasikiliza mpaka leo na wala hutowamaliza. Wallahi wewe jipangie program ya kuwasikiliza wanaovioni mpaka utakufa, wewe huwezi kuwamaliza. Huwezi kuwamaliza. Wengi, masaa mengi sana yamerekodiwa ya durus ilmiya, fatawa na nyingine, vitabu. Vitabu vingapi wameandika wanaovioni? Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, fatawa yake mujallad 28 fatawa. Na sasa hivi wacha hii fatawa ya hii fatawa na rasail, kuna fatawa Nur ala darb sio mujallad ngapi. Ukija sharh ya Bulugh al-Maram mujallad 15, sharh al-Mumti' mujallad 17 sio 10 ngapi. Vitabu vingapi amesherehesha, viko kwenye makati, chukua soma. Hatuna haja na watu wa bid'ah, alhamdulillah, istaghnaina anhum. Ingelikuwa hatuna mfano hao tungesema labda, na pia hapo tutasema na afadhali ubakie mjinga kuliko kwenda kupokea bid'a kwa watu wa bid'a. Aljahl khairul lak kuliko kwenda kupokea uzushi ukupeleka kwenye shirki wal iyadhu billah, ukaingia kwenye mabalaa zaidi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.